Mr. Scandal azidi kumpa muhaho Bwana Jimmy katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala baada ya yeye kuamua kabisa kujitoa kimasomaso kurudisha mapigo kwa upande wa Bwana Jimmy baada ya yeye kufilisiwa kwa muda mrefu. Na unajua kabisa Bwana Mr. Scandal alikuwa mnyonge kweli kweli. Sasa na yeye ameona okay, hapa si pa kucheka, hapa ni pa kucheza kinoma noma, hapa ni mchezo ambao unataka vita. Basi na yeye moja kwa moja ameanza kuwa mtu shupavu, mtu mkamilifu katika swala zima la kupambana na Mr. Jimmy. Na tunaona Mr. Jimmy naye kashatambua swala zima la Mr. Scandal kwamba ndiye anayemuinda kwa sasa, na Mr. Jimmy naye ameanza kuweka mikakati mbalimbali ili kumuinda Mr. Scandal. Wao wanajibizana, hii ni risasi, kila mtu anarusha na kila mtu anarusha mabomu. Basi ni hatari kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. This is reaction, tunakupitia review, tunakuletea ujumbe wa siku. Sisi tunapitia pitia kwa pamoja pamoja na kukuletea ujumbe wa siku. Unaweza ukaona tamthilia lakini ukawa bado hujapata ujumbe wa siku, au ukawa umepata ujumbe wa siku lakini tukapitia kwa pamoja na mambo yakawa bulbul kinoma noma. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media ili usipitwe na reaction. This is reaction, tunapitia mauchambuzi fulani hivi na kupata ujumbe wa siku. Basi gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction. This is reaction. Basi mambo yanakaa vizuri kabisa. Tunaendelea moja kwa moja baada ya ugomvi wa Mr. Scandal kudumu na Mr. Jimmy. Wao wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu sana na kila mtu akihitaji kuonesha ubabe kwa mwenzake. Kwa ukija kuangalia Mr. Scandal kalivulia shati kwa sasa na anahitaji kuonyesha ubabe baada ya yeye kuteseka kwa muda mrefu Bwana Jimmy, huku akiwa anafurahi. Sasa na yeye anataka kumliza Bwana Jimmy, Bwana Jimmy naye apate muhaha hata kidogo. Basi Mr. Scandal na yeye ameanza plani za hapa na pale, lakini tunamuona Bwana Jimmy naye anaingia katika mzigo wa kumsaka Mr. Scandal. Lakini ukija kuangalia hii yote ni mitego ya Mr. Scandal. Mr. Scandal alikuwa na uhitaji zaidi wa kuendelea kufanya swala zima la uimbaji, na tunajua kabisa ni mwimbaji mkubwa sana. Basi Jimmy naye akasema okay, sasa mimi nakuanzia hapa hapa, huu wimbo wako unauanzisha wa kwanza kabisa, mimi nauvujisha. Mr. Jimmy sasa anachukua hatua ya kuuvujisha wimbo wa Mr. Scandal kabla hujatoka. Basi yeye anaenda kuuvujisha ili mambo fulani hivi aende makuwa magumu kwa upande wa Mr. Scandal. Huko Mr. Scandal tunajua kabisa maisha magumu yapo sana kwa upande wake, kwa sababu yeye alifilisiwa kila kitu. Kwa hiyo yeye pale anaendesha kibabe maisha fulani hivi na watoto wake kina Amaila na kina Kulfi. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezo unazidi kwa mgumu kwa upande wa Mr. Jimmy pamoja na Mr. Scandal. Huku Mr. Scandal kama vile ameanza kuwa anaanza kuwiniwini mchezo huu hapa. Ni hatari kinoma noma. Mchezo unazidi kuwa mkali katika Kulfi Kumar Bajewala, moto unazidi kuwaka. Huku tunamuona sasa baada ya Mr. Scandal kutoa nyimbo, huku Mr. Jimmy anataka kuivujisha. Alifanikisha sasa Mr. Jimmy kuivujisha ile nyimbo. Sasa tunamuona anafanya mipango, anaenda huku na kule, huku ukiwa anahitaji kuivujisha nyimbo, na tunajua Mr. Jimmy ni mtu ambaye anafahamiana na watu wengi sana. Basi akafanikisha swala zima la kuivujisha. Sasa Mr. Scandal alijua moja kwa moja atafanywa kitu kama hicho hapo, kwa sababu na yeye alikuwa katika plani. Hiyo ni plani gani? Basi ilikuwa ni plani ya kukata na shoka ili wamkamate Bwana Jimmy. Bwana Jimmy naye baada ya kuvujisha bana, hakujua kitu gani ametegewa bana, kumbe wamemtegea mitego kweli kweli. Kuna mtu wa karibu kabisa anamchola na nini mambo fulani hivi, kumbe yeye hajui kitu gani kinachoendelea. Bwana Jimmy sasa anapigiwa simu na polisi. Afande. Basi simu ikaingia katika mwito. Basi alipigiwa simu na kuambia bwana, tumekutafuta kwa muda mrefu na tulikuwa tunakutafuta kweli kweli. Wewe ni mtu ambaye unatengeneza CD feki Bwana Jimmy. Hivyo tulikuwa tunakuomba kitu kimoja, ufike wewe mwenyewe bila kuanza kushurutishwa, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa sana, lakini tunashangaa kitu ambacho unakifanya. Mr. Jimmy alibaki ana haha na akaanza kujiuliza ni nani aliyevujisha siri hii na nani ambaye anapeleka taarifa kwa polisi. Basi hakujua, lakini kiuhalisia ni mchezo wa Mr. Scandal. Baada ya kuona swala zima la vuguvugu la vurugu ambayo inaendelea, basi naye akasema okay, tunaanzia hapa hapa tulipoishia, basi moto ndipo unapoanzia. Basi Mr. Scandal amemweka matatani Bwana Jimmy baada ya kugundua swala zima ambalo linaloendelea kwa upande Wa bwana Jimmy kuwa na CD feki. Basi ni hatari kinoma noma, na tunaona sasa Mr. Scandal amewini mchezo wa aina hii. Sasa tunamuona bwana Jimmy akiwa anaenda sehemu moja hivi kwa ajili ya kwenda kuweka mambo sawa, kwa ajili ya kuweka mambo vizuri kwa upande wake, baada ya kuona vitu fulani vimevuja. Sasa akasema okay, basi mimi nitakufanyia kitu kibaya. Basi tunaona moja kwa moja Mr. Scandal mpango unazidi kuendelea, anapanga vijana kwa ajili ya kumteketeza nani? Mr. Jimmy. Sasa tunakuja tunagundua Mr. Scandal akiwa anazungumza kwamba baada ya kufanikisha swala zima la huu mpango mambo fulani yatafuata. Kulfi anaitikia na kusema mpango gani baba? Tunasikia sauti ya Kulfi. Kulfi anaujua sasa mpango wa baba yake, kwamba baba yake anataka aende kufanya kitu gani, lakini hakumwambia Mr. Scandal kitu gani anaenda kukifanya. Kulfi chini kwa chini, mtoto jasiri, mtoto mjanja mjanja, anaanza kumfuatilia baba yake, kitu gani anataka kukifanya na kitu gani ambacho anakitembea nacho. Basi baba yake hakumwambia ukweli, lakini Mr. Scandal alianza kumfuatilia Mr. Jimmy wapi anakuelekea na anaenda kufanya nini. Baada ya kuona swala zima la zile CD zinaenda kuchomwa, sasa Mr. Scandal akawa amejificha sehemu, akawafuatilia paka container ambazo zinaenda kufichwa. Basi ni hatari kweli kweli. Mr. Scandal alishuhudia kila kitu na kumwambia akazungumza katika nafsi yake kwamba nimekubamba Mr. Jimmy. Ni hatari kweli kweli. Sasa tunaona Mr. Scandal bana anawini mchezo, na tunaona swala zima la magendo ambayo yanaendelea kwa bwana Jimmy yamegundulika kwa upande wa Mr. Scandal. Mr. Scandal kajua swala zima ambalo linaendelea kwa upande wa bwana Jimmy. Kwa ukija kuangalia mchezo unazidi kuwa mgumu na mchezo unazidi kuwa mtamu kinoma noma. Kwa ukija kuangalia baya ubaya ubaya kwa ubaya ni hatari. Tunaona mchezo unazidi kuwa mtamu kwa upande wa Mr. Scandal. Kwa hiyo ubaya kwa ubaya ndio muda ulipofikia kwa sasa katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Tunaona ubaya ambao unaofanya Mr. Jimmy sasa umefikia muda wa kuhitimishwa baada ya Mr. Scandal kujua siri nzima, kitu gani anachokifanya, kitu gani ambacho anakitenda. Yeza ni hatari kweli kweli. Sasa ukija kuangalia masuala mazima ambayo yanaendelea kwenye swala zima la Lovelin bado naye ana haha, anapata muhaho kule jela baada ya kufanikishwa kukamata. Yeye alikamatwa kwa kosa la kumuua nani? Mke wa kwanza wa Mr. Scandal ambaye ni mama yake na Kulfi. Kwa hiyo yeye ameshikiliwa polisi, ameshikiliwa, yuko jela. Mambo fulani yamekaa hivyo. Kwa hiyo yeye kutoroka imekuwa ngumu sana kama alivyokuwa anatarajia baada ya kupewa taarifa au plani na baba yake. Moto unazidi kuwaka na moto unazidi kutembea katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Kikubwa sasa tunaenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku umekalia wapi? Ujumbe wa siku umekalia hapa. Uhalifu si kitu kizuri sana katika jamii, au ubabe wa kupitiliza si kitu kizuri sana katika jamii. Kitu ambacho anakifanya Mr. Jimmy hakistahili hata kidogo kufanyika na watu wengine, kwa sababu yeye anachokifanya bila kujua kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Ubaya anaofanya Mr. Jimmy baadaye utakuja kumbadilikia. Kitendo anachokifanya Mr. Jimmy ni hatari sana hata kwa maisha. Kwa hiyo ni vizuri sana kujijenga, kukaa mbali na vitu ambavyo vinaweza kukudhuru, kwa sababu mpaka sasa amecheza na vitu ambavyo vinaweza kumdhuru yeye kama yeye. Moja kwa moja utakatishaji wa pesa. Mfano kama hapo tunazungumzia CD fake, tayari anatakatisha pesa kimagendo, anauza vitu ambavyo haviko halali katika serikali. Kwa hiyo ukija kuangalia hivyo vitu ni vya kuepukika, hata kama alikuwa na ubaya wa aina gani, basi hapo ndipo anapotuonesha kwamba kuna watu baadhi katika jamii au katika serikali au katika uongozi mzima anaweza akawa anafanya kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, si kitu kizuri sana kuwa kinyume na matakwa ya serikali, kinyume na matakwa ya taifa, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho si kizuri. Kimfano kama hapo Mr. Jimmy anafikia stage ya kuanza kuonekana hana thamani tena hata polisi, kwa sababu mpaka polisi nao wamefikia stage ya kuanza kumchoka kwa kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ukija kuangalia kitu alichokifanya Mr. Jimmy si kitu kizuri sana hata kwenye jamii, si kitu cha kuigwa.
Utakatishaji wa pesa si mzuri sana, kwa sababu ametengeneza vitu feki ambavyo vinaweza vikamvunjia mtu heshima pamoja na kumpotezea mtu haki. Kwa hiyo ukija kuangalia ndio tumesimamia hapo kwamba tusimame katika mihimili ya kikazi ambazo zinakuwa zinastahili katika jamii. Kwa hiyo tusivunje sheria pasipo kuwa na mambo ya msingi, kwa sababu unaoja kuangalia hapo hamna jambo la msingi zaidi ya vitu vyake binafsi, kwa sababu yeye anafanya vitu vya binafsi, lakini basi vinapelekea kumkandamiza mtu mwingine. Kwa hiyo ukija kuangalia ni hatari kweli kweli kwa upande wa Mr. Jimmy, na anaonekana amefanya kitu ambacho si kitu kizuri sana kwa upande wa jamii. Amefanya kitu kizuri kwa upande wake, lakini ni kitu kibaya katika jamii. Ndio hivyo, siku ya leo tunazungumzia viongozi ambao wanahitajika kufanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi, au tu mtu binafsi kufanya vitu ambavyo vinahusika katika jamii, kwa sababu tunaona utakatishaji wa pesa umetumika katika kipande hichi hapa. Ni hatari kinoma noma. Tumekuletea reaction, this is reaction, tumekuletea ujumbe wa siku. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele. Mambo fulani hivi yatakuwa amazing kinoma noma. Usipitwe na tamthilia mbalimbali, uchambuzi wa tamthilia mbalimbali, Turufu, Jua Kali, Huba na zingine nyingi. Karibuni sana M6 Media, asante.